Naitwa Architect Nathaniel Alute, ndio project manager wa hili jengo la PAP kama mnavyoona, ambavyo linazinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hili jengo ni kwa ajili ya matumizi ya Pan Africa Postal Union ambayo nchi za Kiafrika zimeungana kwa ajili ya shughuli za posta. Na hili jengo kama mnavyoliona ni la kisasa na lina ghorofa 17 na ni jengo ambalo tunaliita kwa matumizi mbalimbali, yani multipurpose, kwa maana kwamba kuna ofisi za kupanga, ofisi ambazo zitatumiwa na Pan Africa Postal Union, kuna ofisi ambazo zitatumiwa na TCRA, kutakuwa na ofisi zitakazotumiwa na wateja mbalimbali. Mbali ya hayo kuna kumbi wa mkutano ambao utachukua watu kama 400 hivi, pamoja na restaurant ya kisasa ya watu kama 500, na kuna restaurant zingine ambazo zitakuwa kule juu kwa ajili ya huduma mbalimbali. Mbali ya hayo kuna restaurant ambayo itakuwa ni open to sky ambayo tunaita podium, ambayo inatazama uwanja wa Gymkhana ambao watu wanatumia kwa ajili ya golf. Hii ni kwa ajili ya vyakula vya Kiswahili pamoja na mbalimbali ambavyo watu wanapenda. Ndoto kwa kweli, kwa mahitaji ambayo tulikuwa tumepewa na Pan Africa Postal Union, tumeweza kukidhi mahitaji yao, kwa maana kwamba walitaka ofisi nzuri za kisasa, ikizingatia kwamba Arusha ni mji wa kitalii. Kwa hiyo kuna mikutano mingi ambayo itakuwa inafanyika hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ndio. Sisi architects huwa tunakuwa na design, yani ubunifu, ndio maana tunaitwa wabunifu. Kwa hiyo sio kwamba nimeenda mahala fulani nikaona design kama ya, hapana. Hii design tumebuni wenyewe kwa kuzingatia teknolojia ya kisasa ambayo pamoja na vifaa vya ujenzi ambavyo vipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii ni ubunifu ambao tunafanya sisi wenyewe kwa jinsi mtumiaji anavyohitaji. Kwa kweli hili jengo, unajua architect unapo design jengo na likajengwa sio chini ya miaka 100 unless kitokee kitu ambacho hatuwezi tukakizuia, lakini kwa hali ya kawaida ni jengo ambalo litadumu kwa muda mrefu.
Okay, labda
Kwa sababu nasema hivyo, kwanza ukiangalia jengo lenyewe kubwa kama ile, lazima uwe na msingi ambao ni madhubuti. Huko chini tumeweka piles ambazo zimeenda mita 20. Piles ambazo zinakuwa ni nguzo za zege ambazo zina support hili jengo. Kwa baada ya hapo tukaweka pad foundation ambayo unakuta kwamba hili jengo limekuja kukaa juu yake, kwa litaweza kudumu kwa muda mrefu sana, pamoja na materials ambayo tumetumia.
Ili kupata kandarasi lazima kuna ushindani mpaka wewe ukashinda pamoja na mtu.
Ndio.
Labda unaweza kutukumbusha katika ushindani mliweza kushindanishwa wangapi wachoraji mpaka wewe ukawa umepata contract ya kuweza kutumika jengo hili?
Kwa kweli tulikuwa architects wengi ambayo tumeshindana katika hili jengo, siwezi kukumbuka sasa hivi, isipokuwa tulianza kuleta proposal zetu kuanzia mwaka 2016 17, na proposal yetu ikaonekana ni bora kuliko zingine na tukapewa kuweza kupewa hiyo kazi. Kama nilivyosema, mimi kampuni yangu inaitwa BJ Amuli Architects, ni kampuni kongwe ambayo ilianzishwa mwaka 1969. Majengo ya awali ambayo kampuni ilidesign kama soko la Kariakoo, chuo cha FM, jengo la ushirika, hosteli za chuo kikuu na majengo mengine mbalimbali mengi tu ambayo tumefanya kazi hii. Nina uzoefu wa miaka kama 40.
Mpaka hivi sasa na bado umo.
Tukiangalia jengo kama unavyoliona lenyewe ni hasa finishing ambazo tumeweza kuziweka hapa. Kwa mfano tumeweka cladding ambazo ni aluminium ambazo zinadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kati ya materials ambayo tumebuni kwa ajili ya jengo kama hili. Hili kwa sasa hivi ni jengo ambalo ni refu kuliko majengo yote hapa Arusha na ni jengo ambalo ni kubwa kuliko majengo yote hapa Arusha. Sisi kama architects huwa tunaita kama landmark vile, ni kwamba unapofanya kitu kizuri ambacho ni bora, kinakupa sifa ya kuweza Fanya hata kazi zingine kwa sababu unakuwa umewaridhisha wateja pamoja na watumiaji ambao watatumia katika hili jengo. Kwa majengo ya kimataifa, kwa hapa Tanzania ni hili jengo ambalo nimefanya. Kupatikana kwangu, ukienda kwenye Board of Architects tuna register yetu kwa architects waliosajiliwa, unaweza ukatupata kwenye website, unaweza ukatupata.
Kwa majina naitwa Hassan Nasoro Mndeme, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Arusha mjini. Siku hii ya leo tuko hapa tunamsubiri Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili la Pan African Postal Union, PAP kwa kifupi. Na sisi wana wa Arusha lakini pia wana CCM wa jimbo hili tuna furaha kubwa kwa sababu kwanza jengo hili ni kitega uchumi. Kwanza location ambayo iko ni location ambayo iko very strategic na ni kivutio kwa jiji. Ukiachana na masuala ya ajira, hapa kuna kuchangamsha mji, yani mji wetu utakuwa very vibrant. Sisi bwana tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tuko naye bega kwa bega, na tunataka tumhakikishie kwamba Arusha imesimama na tutaendelea kusimama, na tunamkaribisha kwa mara, mara, mara nyingine tena Mheshimiwa Rais aweze kufika hapa na kuweza kutufungulia na vingine vilivyopo.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.